Uwanja wa Kasarani.
Na mtazamaji, karibu kwa taarifa kamili. Siku ya kwanza ya mkutano wa ugatuzi ilishamiri urithi tajiri wa utamaduni na mila katika kaunti ya Homa Bay. Kuanzia kwa mashindano ya kuvutia ya mbio za maji katika Ziwa Victoria, mieleka ya kitamaduni hadi mchezo wa ajua. Wageni walizama kabisa katika urithi mbalimbali na wenye mnato mkuu wa jamii ya Waluo ambao ni wavuvi. Mwanahabari wetu Bramwell Bwire yuko Homa Bay na ametuandalia taarifa ifuatayo.
Mkutano wa ugatuzi wa mwaka 2025 ulizinduliwa kwa sherehe kubwa ya kitamaduni katika kaunti ya Homa Bay. Fukwe tulivu za Ziwa Victoria zikawa jukwaa la kuonyesha hadithi za vizazi vilivyopita na vilevile ikawa ni ukumbusho dhahiri wa sisi ni nani na tumetoka wapi. Katika ufukwe maarufu wa Homa Bay, timu za wavuvi zilishindana kwa mbio za maji zenye msisimuko, ikawa ni kumbukumbu ya utamaduni za uvuvi wa jamii ya Luo. Hayakuwa mashindano tu, bali ni sherehe za ziwa kama uhai wa jamii ya Ziwa Victoria na umoja unaohitajika ili kutunza ziwa hili.
We thank God we participated. We are number 3 and we know where we have gone wrong and we are going to rectify that.
Ni kazi ngumu, na ukizoea kufanya hiyo spoti na unajionea kama we ni mdogo saa yote, huwezi kukua mzee. Napenda hii sport kwa sababu nakutana na wakubwa wengi wengi, naona wakubwa wengi wengi. Kama ningekuwa nyumbani singekuona hawa wakubwa.
Kisha ukafuata mvutano wa nguvu na ujuzi, mieleka ya kitamaduni ya Luo. Enzi za zamani ilikuwa ni njia ya kuchagua viongozi, kutatua migogoro na kupata heshima. Kumbukumbu thabiti kwamba mieleka haikuwa tu kuhusu misuli, bali tabia. Ilikuwa katika uwanja huu ambapo vijana mashujaa walipata heshima na jamii zilichagua kuwafuata, ishara tosha kwamba uongozi ulisimamia nguvu za mwili na heshima ya jamii. Kisha wazee wakakusanyika kwa mchezo tofauti, mchezo wa ajua. Kila tone la mbegu katika ubao uliochongwa ulifufua karne za mbinu, uvumilivu na hata usimulizi wa hadithi. Na siku ya kwanza inapotamatika, ilikuwa ni kumbukumbu kwa Wakenya kuhusu umuhimu wa kurithisha maarifa ya kitamaduni kutoka kizazi hadi kizazi. Bramwell Bwire, KTN, Homa Bay.
Na mtazamaji, kikosi kizima cha KTN kimepiga kambi katika kaunti ya Homa Bay na sasa naungana moja kwa moja na mwanahabari mwenza Daniel Kariuki.